Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu,
Wachana kuchanganya moyo wako na dini yako, mchanganye Yesu na roho yako.
maombi, maombezi, unabii, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku, na marudio ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 kamili mchana. Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa. Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Leo ndio umeletwa hapa.
Leo nimeletwa hapo nikiwa nimebebwa.
Mfupa huu nyoke sasa.
That bone be straightened right now. This man walk.
Hebu tembea rafiki, tembea, tembea. Makofi kwa Yesu. Mgongo wako unaponywa, mifupa inaponywa.
Your back has been healed. Your bones are healed.
Nikasikia maumivu mpaka hapa. Baadaye tu nilijikuta nimelala hapa, nimenyanyuka sana, naenda hivi najikuta mwepesi kabisa.
Umekuta kimeachia.
Amen.
Kuna mtu wakati naomba ametapika pete.
Our pastor has brought a ring here. When the man of God was praying, someone vomited a ring.
Hii ni ajabu na kweli. Mlete hapa. Huyu ndio ametapika pete.
Nikasema Mungu amenitendea.
Kwa hiyo umefunguliwa.
Ndio, namshukuru Mungu.
She is set free.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Unashindwa kuongea
He cannot speak.
na miguu
Haongei, hatembei, miguu imeparalyze, hawezi kuinua miguu hivi.
hatembei. The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Nuka.
Rise up.
Tembea, njoo hapa.
Walk, walk. Glory to God.
Yeah!
Hallelujah. Hallelujah.
Geuka. Anaanza kutembea mume wako.
He will start walking.
Ameanza kutembea.
Ameanza kutembea. Nani anamfanya aanze kutembea?
He's walking.
Yesu Kristo
Ni Yesu.
Healing him.
ndio.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Nimesimama madhabahuni pa Bwana na mbele ya kanisa kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu aliyonitendea. Nilikuwa nateswa na fangasi sehemu za siri pamoja na chini ya matiti. Fangasi zilikuwa zinaniwasha sana ikifika usiku sehemu za siri huku chini. Mungu ameniponya. Nilikuwa silali kabisa usiku. Inapofika usiku najikuna kabisa sehemu za siri, natoka kama ukoko. Lakini jana namshukuru Mungu nimelala salama, sijajikuna kabisa. Namshukuru Mungu ameniponya.
Glory to God. This mama received her healing. She was infected on her secret parts. She was feeling itchy also under her boobs. But from the prayer that happens here, she's free.
Hiyo hali imedumu kwa muda gani? Tatizo hilo
Kwa muda wa mwaka mzima nilikuwa natumia dawa ya kunywa, dawa ya kupaka, lakini zilikuwa haziishi.
lilikuwa haijakusaidia, lakini kwenye maombi haya Mungu amekufungua.
Mungu ameniponya kabisa, sisikii tena muwasho.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. She had that problem for 1 year, but now she's free. We give glory to God.
Nenda na uzima huu, hali hiyo isirudi tena kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Go with this healing and this situation will never come back in Jesus Christ's name.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Kazimiri Kazinza Fumbuka. Mimi tatizo langu lilikuwa ni mgongo. Mgongo kulikuwa kumebandikwa kama kiubao hivi, kiuzito kama vile umebandikwa ngozi alafu ikakaukia pale.
Oh.
Alafu la pili ilikuwa tatizo nikiendesha gari, napoenda kazini lazima nipumzike mara mbili kwenda kazini.
Kwa sababu nasikia maumivu au unasikia Oh.
Usingizi. Unaweza ukastukia tu unasinzia ghafla. Unataka kugonga gari, unaweka pembeni gari, unasinzia kidogo, unaendesha tena kidogo, unasinzia tena. Basi kita dalili tu na unapaki pembeni unasinzia kidogo. Unaweza kusinzia mara tatu au mara mbili. Ukifika kazini na penyewe usingizi unakuja mzito, kama saa 3 saa 4 lazima utafute sehemu ukae usinzie. Mimi ni contractor wa kujenga magorofa. Sasa unahofia kwamba utaanguka kwenye gorofa, unatafuta sehemu unalala kidogo kama nusu saa, basi ukiamka pale unakaa. Lakini unapoamka miguu inajivuta, mifupa inajivuta kama vile unataka kukata roho. Na tatu, kichomi kikawa hapa, yani mkuku umesimama hivi kama mtu saa ingine anakata na wembe kamnofu kidogo kidogo anakata, maumivu makali sana. Basi hiyo hali imeenda mpaka miaka 10. Baadaye nikawa naangalia kwenye mtandao, nikaangalia askofu, nikasema hapa nitapona, huyu nitapona, nikikanyaga pale.
Glory to God. As this Mrs. giving his testimony, he has three problems. One of them, it was the back pain. And there's a second, he has a problem of slumbering. When he's driving to work, he fell asleep on the way like 3 times before he reached to workplace. And also when he get there, he will fall asleep. But once he wakes up, he feel the muscles like something is pulling. And then he saw Bishop Sumbe online, and then he decided to come here.
Mpaka kufunga safari kufika hapa, nikawa na tatizo lingine ambalo siwezi kuinama. Niinama, yani nikiweka kwa mfano ni kalamu hii hapa hivi, nitafuta hivi hivi, niende hivi.
Imedondoka hapo eh. Oh. Ndio ipate shida.
Yeah. Shida kabisa Mungu, yani mwili sasa ukawa umekufa kabisa. Sasa hivi naona hivi hapa ni safi.
Glory to God.
Hapo ni safi.
He couldn't bow before, as he showed his example. But now after the prayer of this seminar, he can bow down. Glory to God.
Nilipofika madhabahu hii sasa, ukaniombea, ukaomba.
Ndio. Ndio.
Siku ya kwanza nikafunguliwa, siku ya pili nikafunguliwa, siku ya tatu ndo nikamalizikia kabisa, ukamilifu kabisa.
Oh. Ukamilifu kabisa.
We give glory to God that all this happened during the 3 days. Glory to God.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Ushuhuda unaendelea.
Yaani nao furaha naweza
Unaweza ukaruka baba.
He's very happy. He's jumping of joy. Glory to God.
Mpe Yesu makofi Bwana.
Clap for Jesus.
Mungu ni mwema sana. Kutoka Mwanza. Asante Mungu kwa kuponya. Na wewe unayesikia ushuhuda huu unakutana na hiyo nguvu, utaponywa hata ukiwa umekaa mahali hapo.
Glory to God. Even the ones that you're here, it's your first time and you have problem. By this testimony, you're also healed.
Kwa hiyo namshukuru Mungu Baba.
namshukuru Mungu sana.
Mungu akubariki sana. Hali hiyo isirudi tena kwa jina la Yesu. Jesus.
That situation will never come back in Jesus' name.
Naitwa Margaret Robert.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la kuwaka moto miguu, miguu inapata ganzi, lakini katika kufuatilia kwenye YouTube nikakutana na mahubiri ya Askofu Sumbe. Hiyo hali nikawa sisikii mpaka leo, sijawahi kuisikia tena. Toka hiyo siku nikasikia askofu anasema nitakapokufungua wewe na wengine pia wanaonifuatilia kwenye mitandao watafunguliwa.
Ndio.
Kweli na mimi nilifunguliwa kwa njia ya mtandaoni YouTube, miguu ikapoa, ikapona kabisa.
Kwa njia ya mtandao. Miguu ikapona. Oh.
Mungu aliniponya. Lakini pia nilikuwa na tatizo lingine, matiti yalikuwa yanavimba, yanauma, yanatoa maziwa.
Ndio.
Ikifika jioni nasikia baridi na yanatoka mengi kama mtu anayenyonyesha, halafu mimi sijawahi kunyonyesha mtoto.
Ilikuwa yanatoka mengi. Na hujawahi kunyonyesha mtoto.
Halafu ikifika usiku nikilala, mapigo ya moyo yanaenda kasi, moyo unabana. Moyo unapobana nashindwa kujitambua, napoteza fahamu. Wakinipeleka hospitalini, majibu yanatoka, ugonjwa hauonekani.
Praise God. She's from Mwanza. Her testimony goes like she had a problem of legs. She would feel fire on her legs. One day that was on social media following up, Baba was praying and he was saying, as I deliver people in this church, even the ones that are on social media are receiving deliverance. She got delivered from that day. But the second problem is that her boobs who just are swollen and who just feel milk coming out. And when she got to bed to sleep at night, she feel like something is oppressing her heart. And when they take her to the hospital, they don't see problem.
Mungu ameniponya toka Jumatano nimefika hapa.
Ndio.
Hiyo hali ya kutoka maziwa kwenye matiti sijaiona tena. Moyo siusikii nikiwa nimelala usiku, mapigo ya moyo yanaenda kawaida na maziwa hayatoki, titi bado mazito mazito.
Nani kakuponya mami?
Ameniponya Mungu.
Amekuponya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Glory to God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Because since she came here, she received her healing. The boobs are not giving milk again, and it's not swollen, and we can see, and she could sleep better in the night without feeling the heart pain.
Umeolewa?
Nimeolewa, nina mwaka mmoja nimeolewa.
Umepata watoto?
Hapana, sijawahi kushika mimba.
Sasa maziwa yanatoa maziwa.
And she had 1 year in the marriage.
Shetani ni mharibifu. Kusiwepo na kisasi tena juu ya maisha yako.
Let no vengeance happen on you for your life.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Amen. Na Mungu akawape uzao wa kike na wa kiume katika jina la Yesu.
Amen. And may God bless you with children, boys and girls, in Jesus Christ's name.
Amen.
Naitwa Paulina Chazi, natokea Singida.
Ndio. Sawa.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa na changamoto ya kukosa mtoto kwenye ndoa kwa muda wa miaka mingi, zaidi ya 10.
Zaidi ya miaka 10.
Ndiyo.
Haja.
Mwaka jana wakati na kufuatilia kwenye mitandao na kwenye TV, kulikuwa kuna semina kule mkoa wa Mwanza mwezi wa pili.
Ndio. Ndio.
Basi nikafunga safari nikaja mpaka kule Mwanza.
Ndio wewe ulikuja na mama yako?
Ndiyo baba.
Karibu endelea. Ni kweli walikuja Mwanza wakati ilikuwa na semina, wakajitambulisha na mzazi wake wametoka Singida.
Ndiyo.
Na akasema yeye ni mfanyakazi wa serikali, ni askari.
She's a police officer, and she went also when Baba was doing a seminar somewhere. She went because she had a problem. She didn't have a children, 10 years of marriage.
Tatizo lako lilikuwa upate mtoto.
Ndiyo, lakini baada ya kuwa nimeokoka kule nilipokuwa chungwa, tumbo likawa kama kuna vitu ndani kwenye tumbo vikawa vinapiga kelele, yani tumbo linajaa, linakuwa kubwa.
Sawa. Linakuwa kubwa. Haya.
Alafu vinapiga kelele.
Haya.
Basi baada ya kuhudumiwa, lakini nikaona mbona hivi vitu havitoki? Kama nimefunguliwa mbona naona vitu bado vinaendelea na tumbo linazidi kuwa kubwa. Ndio nikawa nimefunga sasa safari kuja Mwanza.
Kuja Mwanza.
Ndio.
Sawa.
Siku ya kuhitimisha ukaniambia kwamba Mungu amesikia, amekuona, na hizo ni nguvu za giza ambazo zilikuwa zimeachiliwa. Kwa hiyo inabidi ukafunge siku 2 huko unako kwenda, masaa 12 ukiomba toba. Basi baada ya mwaka huu kuanza, nikaendelea na ile hali ikawa inaendelea tu inaendelea. Lakini namshukuru Mungu ilivyofika mwezi wa 10, ile hali ikiwa inaendelea hivyo hivyo, naendelea na mimi naendelea kuzuia kanisani hivyo hivyo.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikaona mbona ile hali inaendelea, lakini mbona najiona kama niko tofauti.
Ndio.
Basi ndipo nilipoenda hospitali nikapima, nikaambiwa nina ujauzito.
Glory to God. As she went all the way to Mwanza with her mother, her problem was to have children, and the man of God prayed for her and gave her instruction to do. And as she did it, she thanked God that the problem continued a little bit, but this year she conceived.
Kwa hiyo sasa ni mjamzito.
Ndio.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus. As she saw that miracle from God of conceiving, she's here to give glory to God. Who here to
Miaka 10 anatafuta mtoto hajapata.
She'll be searching for children for 12 years.
Mwaka wa 12 huu.
Huu ni mwaka wa 12.
This is her 12 years, but she conceived by the grace of God.
Na sasa una ujauzito.
Ndio.
And now she's pregnant.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya dada huyu.
Father, I give you glory for this young lady.
Asante kwa kumwondolea mateso.
Thank you for taking the persecution out of her life.
Na sasa utaenda kuisha ndoa yake na kazi zake.
And now you're going to bless her marriage and her work.
Ninamtenga na ufalme wa giza uliomtesa miaka mingi.
I disconnect her with the witchcraft that binded her for many years.
Kutoka sasa wala malipizi yasipate nafasi.
From now, and vengeance won't have place on her.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name.
Jesus name. Baba, asante.
Father, thank you.
Matunda ya uzao yakae.
And there's a child that you put in the womb, let it live.
Miezi 9 atakapojifungua kusiwepo na malipizi yoyote.
Until to the 9th month and give birth, let no vengeance happen.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Mpe Yesu makofi, asante.
Clap for Jesus.
Kwa jina naitwa Asheli Yohana, nimetokea Dar es Salaam ila ni mzaliwa wa Kigoma.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa,
Ndio.
cha kwanza nilikuwa na tatizo la kujichua toka nimeanza kubalehe mpaka sasa hivi, yani ina kama miaka 10 sasa.
Ulikuwa na tatizo la nini?
Nilikuwa yani na tabia ya kujichua toka nilipoanza kubalehe,
Tangu ulipoanza kubalehe
yani toka enzi hizo za utotoni
Ndio. Mpaka sasa
mpaka sasa. Yani nikienda tu kuoga najikuta yani kuna kitu kama kinaniingia, najikuta yani nashindwa hadi kujizuia.
unafanya hivyo.
Sasa hiyo hali nikaa naikataa, lakini inashindikana. Nikisema yani sifanyi tena kuanzia leo. Na nikiongea hivyo yani haiwezekani. Nikienda tu kuoga yani kuna kitu kama inaniingia sijui nini yani sasa.
Ukajikuta unazidiwa unafanya hivyo. Unaona utumwa ulivyo mbaya huu. Unaona zile roho zinavyo control watu.
You see how the spirit can possess people? Because this Mr. Yohana have been suffering of masturbation for 10 years. Since he grew up, he has been doing masturbation till now. Every time he tried to stop it, but he couldn't control himself.
Kabla yote mi nimehangaika sana kwenye makanisa sio chini kama ya kumi hivi.
Ndio.
We nilikuona kwenye Facebook wakati napekua pekua, mimi napenda sana kufuatilia maombezi nini ushuhuda hivyo.
Sawa.
Kweli nimehudhuria ibada ya Jumatano na Jumapili, nashangaa ile hali ya hiyo tabia. Kwanza nilikuwa naikataa.
Ndio.
Sasa nilipokuja kanisani nikaja nikaa hapa hapa wakati nimeleta sadaka nikasema hiyo tabia naomba ikome kuanzia leo.
Ikome kabisa.
Yaani toka hapo sijajisikia tena, yani imefutika yani hata
Piga kelele kwa Yesu.
Glory to God.
Hallelujah.
Clap for Jesus. As he attended while we were still in Ngaramtoni, Vuka Yordan, the old one, he came on Wednesday and on Sunday. While he was giving his offering, he just told God, I want this behavior to stop right here. And that was the end of it until today.
Kwa hiyo mpaka sasa wewe uko salama.
yani sitamani kabisa, yani kwanza mpaka najiuliza. Sasa kwanza nikashangaa sana, nikasema hii imekuwaje? Mbona nimezunguka sana lakini ndio hivyo.
Yesu amekuponya.
Hallelujah.
Jesus have healed him.
Nani amekuponya rafiki?
Yesu.
Yesu.
Majina yangu naitwa Elizabeth Justin Nguma. Nalikuja katika kanisa hili nikiwa na roho ya uchungu sana. Hilo roho ilikuwa inasababisha kuzuia kila kitu changu na kila kitu changu kiliharibika kwa sababu ya roho za uchungu.
Praise God. She's testifying that she came here at this altar is that she had a spirit of bitterness. She was bitter in her heart. And that made her everything to be closed up. Everything she tried to do, she don't move forward.
Tangu utoto wangu nilikuwa nasumbuliwa na kichwa sana.
Toka utoto.
Ndiyo.
She was in a pain of headache since she was a young child.
Niliendelea, nikaendelea, nikasoma nikiwa nasumbuliwa sana na kichwa, natapika, nikiumwa na kichwa siwezi hata harufu ya kitu chochote sitaki kusikia. Nilikuwa nikija kanisani mtu akisimama hapa ni kama vile simuoni.
Kwa hiyo ilikuwa kama nusu huoni.
Ni kama nusu sioni. Na hata kama mtu akitokea kule ni mpaka nitafuta, japo nimevaa miwani lakini mpaka niipandishe juu vizuri, niiweke vizuri ndio naweza kumtambua yule anayekuja kule ni nani.
Oh.
Kazi yangu yote natumia kompyuta, nikawa siwezi kutumia bila miwani. Iko siku ulikuwa umesema wagonjwa watoke mbele kwenye kanisa la zamani.
Ndio.
Nikatoka mbele nikaombewa. Ukasema kuna mtu yuko hapa kanisani Na anasumbuliwa na kichwa sana, na hicho kichwa kimemsababisha kuvaa miwani. Nikamwambia Mungu, kama ni mimi naomba uniponye, nateseka, na japo ni hii miwani ni mipya, lakini bado inanitesa sana. Ile siku ulishika ile miwani ukaiombea.
Praise God. As she had a problem of eye, she lost her sight. She couldn't see far. She couldn't read message or work on the computer without us. Baba Bishop Elibariki Sumbe invited the people that were sick. She also came forward. Baba Bishop Elibariki Sumbe took the glasses and prayed on them. Baba said there is somebody that is suffering with a headache, and that headache is causing her to wear glasses. And she said, God, if it's me, please heal me.
Kwa hiyo baada ya hapo kusikia nikisema maneno hayo, nini kimetokea kwako?
Baada ya kusema yale maneno, mimi niliendelea kuvaa zile glasi.
Ndio.
Nilivyofika nyumbani nikasema hebu niache hizi glasi nisizitumie, hebu nijaribu kusoma simu yangu, hebu nifungue laptop yangu kama naweza kusoma. Nilivyofungua simu naweza kusoma message, naweza kusoma laptop bila kitu mpaka sasa hivi.
Kila kitu. Mpe Yesu makofi kabisa.
Hallelujah. Clap for Jesus. Because on that day when she said, God help me, if it's me, heal my head and heal my eyes. When she went home, she said, let me try to read the message, to read things on my laptop without the glasses. And she did it, and she could read and she could see everything. From that day to till today, she's okay. We give glory to God.
Kwa hiyo Mungu amekuponya.
Mungu ameniponya zaidi ya miaka, mimi sasa hivi na miaka 52.
Miaka mingapi? Oh.
She's 52 years old. Imagine she has been suffering since childhood until now. Glory to God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kwa hiyo ameondoa uchungu, ameondoa hali ya upofu ambayo ameteseka miaka mingi.
Ni kweli kabisa, sasa ninaona.
Mungu akubariki sana, hongera sana.
Glory to God and God bless you.
Nenda na uzima huu, hali hiyo isikutokee tena.
She was bittered.
Baba, asante na mbariki mtoto wako, hali hii isirudi tena katika jina la Yesu Kristo.
Father, thank you. I bless your child. And let this situation never come back in Jesus Christ's name.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. God bless you.
Amen.
Mimi naitwa Mbene Langidare Molel.
Ndio.
Tarehe 3 nimeingia kanisani pale Ngaramtoni, nimetokea Manyara, wilaya ya Simanjiro.
Ndio.
Nakumbuka kama wengi waliniona nilikuwa nikitembea na mwagika usaa miguuni mwangu.
Ni kweli.
Kwa waliyeniona siwezi kusimama, na nilikuwa nanuka natembea na nzi. Nilikuwa nakuja na nzi mpaka madhabahuni kama wengine walivyoniona. Nafikiri wengine sasa hivi wakiniona na hii shati niliyovaa na hii suruali sio kama yule Ombeni. Huu ugonjwa ulinianza mwezi wa 7 2020. Ilianza kinywa, ulimi wangu ukaingia vidonda. Sasa mimi ni Masai. Kuna ugonjwa fulani naingiaga kwenye kinywa, unaweza ukasema tu nikisukutua na chumvi au sukari napona.
Nice.
Mimi nikapuuzia. Tarehe 4 mwezi wa 8 niliguswa na pikipiki kwenye mguu wangu kama nilivyoonyesha siku hiyo, maana nilikuwa nachukuliwa kamera hivi hivi, maana miguu yangu ilikuwa ni nyeusi kama hii suruali unavyoiona hivi.
Praise God. Mr. Molel here is testifying that he came to church while we were in Ngaramtoni. He had wounds on his legs and he had a problem of mouth. And the wounds were just pouring water and dirt water from in it. And he couldn't walk properly, and it was giving bad smell. But here he is testifying that since then he's okay as he's showing his leg.
Nimekaa mwaka na nusu sasa kwa hiyo ugonjwa unavyoniona hapa.
Ulikuja umesema miguu yako ilikuwa inanuka, lakini chanzo chako uliguswa na pikipiki,
Nina sehemu moja iliyoguswa na pikipiki, sehemu zingine nilizonazo zimekatwa nyama. Wakati ugonjwa wangu ulifika mwisho, nilivyowekwa kliniki ya mwezi nikaulizwa wakati nimemaliza mwezi mmoja, ugonjwa unazidi kwenda, miguu inazidi kulika na inamwaga maji. Huyu daktari akaniambia, Ombeni, au una ukimwi? Mikono yangu ilikuwa inachukuliwa damu kila leo huku, hakuna chochote.
lakini hakuna chochote ambacho mabadiliko.
Mwisho ananiuliza, yeye ndiye ananiuliza una ukimwi? Nikamwambia nitajueje nina ukimwi wakati mwenye kuniambia wewe ndio ungeniambia.
Wakati wanachukua damu ndio ungepima huko. Hey. Sasa Molel umekuja tukakuombea.
Nikatoka hapo nikaenda Ngwaranga mwezi wa pili, nikakatwa nyama ya upande mmoja huku, upande mwingine nikakatwa nyama.
Ndio.
Nikafanywa vipimo vya mishipa, nyama na mifupa, nikaambiwa uko vizuri. Kaambia sasa mbona naumwa hivi na sijalala karibia sana miezi 8. Akaniambia hauumwi, hauna ukoo wa mtu mwenye sukari?
Haya.
Nikamwambia mimi sina ukoo.
Praise God.
He had been in several hospitals for the problem that he had. And the reason of the problem is that he had a little accident with a motorcycle, but from then it developed a very huge problem. And the doctor asked him, are you HIV positive? He said, I don't know, you're the one supposed to tell me because you've been checking my blood. But they check his blood, they took some part of the meat of the body, and they checked the muscles and the bones, and there were no problem.
Sasa hebu fungua hiyo miguu bwana kabla unaendelea ili tuone, maana maelezo yakuwepo.
We can see the legs.
Hebu angalieni hiyo miguu jamani.
Hii ndio ile ulikuwa unaona shimo kwa watu walioiona hata kwenye YouTube yenu bado mnaye. Hii ndio ile shimo, ilikuwa ni shimo kubwa, ilikuwa mpaka huku.
There was a hole.
Unaona ramani iko huku.
Na ni kweli ilikuwa ni shimo, alafu ilikuwa inavuja usaha, alafu nzi walikuwa wanafuata.
Na hapa ilikuwa inataka kuungana, imebakia kidogo kama uzi kuungana.
Imebaki kidogo kweli.
Na hii imebaki kama uzi kuungana.
Oh.
Hii ndio ilikuwa inatoa wadudu. Si unaona hii?
Ilikuwa inatoa wadudu.
Ilikuwa inatoa wadudu.
Hebu mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Clap for Jesus. As we see the wounds,
Ifunua kabisa bwana. Ifunua bwana Mole.
as we see the wounds are drying.
Ifunua, maana ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ambaye amekuponya.
Ngoja nifunue, maana siku ile nilifunua nikiwa naumwa. Leo ndio zaidi.
This is for the glory of God. You can see the wounds.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Niliguswa na pikipiki area hii, hii zingine zote, na hata hii na mguu mwingine huu hapa.
Oh. Yeah. Ulianguka, ulipata ajali na pikipiki?
Did you get an accident?
Niliguswa tu na pikipiki, kuguswa miguu ikavimba.
Uliguswa tu na pikipiki?
Niliguswa na ile exhaust ikanichoma hapa kidogo tu.
Ehe. Kidogo tu.
Miguu yote ikavimba ikahamia na miguu nyingine.
Na hii ambayo ilikuwa haijachomwa
Na yenyewe ikaadhirika.
Ehe, kutoka hapo
Hivi sasa nimeona kusimama sasa.
umeona kusimama.
Nimepata nguvu ya kusimama hivi nilivyo.
Ilikuwa haiwezekani hivyo.
Nilikuwa nikisimama nashindwa hata nilivyokuwa hapa, nikisimama dakika hizo siwezi kusimama kwa muda unayesimama hivi.
Ulikuwa unashindwa na sheki.
Ningekuwa nakaa. Nikasema nimpe Mungu utukufu kwa sababu nimepata kusimama. Kwa siku hiyo, amen.
Mguu wako utakauka kabisa. Kuja, Mungu akubariki uende na uzima huu.
Leg will be completely healed. God bless you. Go with this healing.
Amen.
Ushuhuda unaendelea.
Imenyauka kabisa, maana ilikuwa imevimba kama kitu kimeoza.
Praise God. As he came for the first time, all these wounds that we see, they were a smell, very bad smell. But now the wounds are drying. Glory to God.
Mpe Yesu utukufu kabisa.
Ukarudi tena ukaja sasa ulivyonikuta nimekaa kwenye kiti, maana siwezi kusimama, ulinikanyaga. Ukanikanyaga na miguu yako yote miwili juu yangu. Nikasikia barafu ikinipita na mimi nikasimama saa hiyo hiyo.
Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. And then because he couldn't stand, he was sitting on the back of the church, and Bishop just went and they stepped on his leg. He said immediately he felt like a cold coming over from the legs up to the chest, and he could stand immediately. Until today he can stand and walk.
Kutoka hapo kaanza kuona mabadiliko.
Kutoka hapo nikarudi kusimama, nimeweza kusimama sasa mwenyewe, sishikwi tena. Kujaribu nikarudia tena nikasimama. Nikatembea kwanza kidogo nikaona hapa siondoki.
Hapa siondoki.
Maana nilikuwa porini.
Hallelujah. But when he received his miracle, he tried to stand, and he could stand, and they tried to walk, and he said, I'm not leaving this place because I've seen a miracle of God.
Kutoka sasa
From this moment,
Mungu atakufunika na familia yako.
Amen.
God gonna cover you and your family.
Utastawi,
Amen.
You shall be prosper.
utakuwa salama, anga lako na hali haitatokea tena.
You'll be safe. And this thing won't happen ever again.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ, the living God.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Asante sana.
Thank you so much.
Amen. Asante sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu,
Wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako.
maombi, maombezi, unabii, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, now time has come, ondoka juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku.
Na marudio ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 kamili mchana. Kanisa liko Kisongo Waya, nje kidogo ya jiji la Arusha, kilomita chache kutoka mjini, barabara ya kwenda Monduli. Wote mnakaribishwa.